Mji wa Naivasha sasa wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya shirika la reli nchini pamoja na maafisa wa polisi kutoa ilani yao kuhama na kutekeleza ubomoaji. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru ana taarifa hiyo kutoka Naivasha.
Ilikuwa bidii ya mchwa kwa mamia ya wawekezaji waliopata riziki yao madukani hapa kwenye barabara hii ya Moi South mjini Naivasha, katika hatua za kunusuru bidhaa muhimu kabla ujia wa tinga la bomoa bomoa.
Nilipewa lease na Kenya Railways ya 25 million, ya 25 years. Sawa. I have invested over 120 million. I employ over 30 people directly, another 15 indirectly. Yeah. I am over 30 meters from the line. The multi-agency team of Kenya Railways that was coming to mark what needs to go down came. Yeah. And they said I'm way out, including the board of Kenya Railways. Yeah. Now, this is spite. Yeah. They want to demolish for no good reason.
Wawekezaji hawa wakilalamikia kutopewa notisi ya azimio hili la serikali, ambapo walishtukia tu maafisa wa shirika la reli nchini wakitia alama za kubomolewa kwa maeneo ya biashara,
Hawakupeana notice. Surely saa hii ndio tumeona wakiweka mark.
Hii nimewekewa X saa tatu. Sasa nimeshindwa nitaenda wapi? Nimetoa vitu zote nje, hata sijakulia miezi 2. Niko na loan Unitas ya 500,000. Sasa sijui nitaelekea wapi.
When I called the OCPD, because I called him last night, he told me there was a notice of 2019. So that is something I cannot confirm. It's neither here nor there.
Wakidai kuwa serikali ilikosa kuwazingatia, ikikumbukwa kuwa uchumi wa nchi umeathirika pakubwa kutokana na mfumuko wa korona nchini.
Tumetoka kwa COVID-19, hatujapata chapa, bado watu wako na shida. Sasa ndiye huyu, sababu serikali ya reli ni yake, hakuna pahali atajitoa. Uhuru, yale maneno inatendeka hapa, tunakulaumu wewe mwenyewe, sababu uko na jukumu, uko na nguvu ya kusema yale maneno isimame.
This is something that you cannot comprehend. It doesn't make sense at all. When you are building here, you have seen where the railway is. It is nowhere near here. Hmm? You can't even see it. This is the main Mai Mahiu Road. So it's on the road.
Sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Nakuru kuwatengea eneo mbadala ili wakaendeleze biashara zao.
If there is a lease signed, first and foremost, you need to pay, Mr. Kariuki. Look at this house here. This old thing is a condemned house. Why can't they come and buy this building and use it?
Why demolish an asset worth 120 million? Let them come and take it over.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.